Karibuni tena katika kipindi chetu. Leo tunaendelea kutoa elimu kuhusu masuala ya sheria. Naitwa Vicky Mbunde, ni mwanasheria natoka Tume ya Kurekebisha Sheria Tanzania. Siku ya leo nitaongelea masuala yanayohusu mkataba. Maana ya mkataba. Kwa mujibu wa sheria ya mkataba sura namba 345 inatafsiri kwamba mkataba ni makubaliano kati ya pande mbili au zaidi ambao wanakubaliana kufanya jambo fulani. Na mkataba unaweza kuwa wa aina mbili. Unaweza kuwa mkataba wa njia ya maneno au njia ya maandishi. Katika makubaliano hayo kunakuwa kuna wajibu na haki ambazo zimeainishwa katika mkataba. Pande mbili zinatakiwa kufuata mkataba huo ili kutekeleza kwa mujibu wa taratibu. Na katika sheria ya mkataba Tanzania tunazungumzia ili mkataba uwe mkataba, kuna vigezo au sifa ambazo zimewekwa kwenye sheria. Na sio kila makubaliano ni mkataba. Ili uwe mkataba, sheria imetoa sifa na vigezo vifuatavyo. Kwanza kabisa kunatakiwa kuwe na ridhaa. Ridhaa maana yake ni uhiari kati ya pande zote mbili, kwamba unapoingia makubaliano ili yawe na nguvu kisheria lazima kuwe mmekubaliana bila kushurutishwa na mtu yoyote au kushawishiwa kwa namna yoyote ile. Kigezo cha pili ni kuwepo na malipo halali kwa mujibu wa sheria. Katika makubaliano unayofanya kwenye mkataba, katika hizo pande mbili inatakiwa kuwe na malipo halali kwa mujibu wa sheria ya nchi. Malipo halali inaweza kuwa ni fedha au mali au kitu chochote. Jambo la tatu au kigezo cha tatu ni kuwepo na makubaliano halali kwa mujibu wa sheria. Mnapoingia kwenye mkataba au makubaliano, hizo pande mbili zinatakiwa zikubaliane makubaliano ambayo yako kihalali kwa mujibu wa sheria. Kwa mfano, unaweza kuingia makubaliano ambayo yanavunja sheria. Labda umeingia makubaliano ya kufanya kitu ambacho ni haramu. Yale makubaliano ni batili kwa sababu hayakufuata uhalali wa sheria. Kigezo cha nne kinatakiwa wanaoingia kwenye mkataba wawe na uwezo wa kufanya mkataba. Naposema uwezo wa kuingia kwenye mkataba, inakuwa na maana kwamba wanatakiwa awe na umri wa kuanzia miaka 18 na kuendelea. Kitu cha pili, inatakiwa awe na akili timamu anapoingia kwenye mkataba. Kitu cha tatu, kama ni kampuni, anayeingia kuingia kwenye mkataba ule anatakiwa awe na nguvu ya kisheria. Yaani kampuni imemtambua, imempa mamlaka ya kisheria kwamba yeye ana nguvu ya kuingia katika mkataba wote kwa niaba ya kampuni. Na pia kwenye sheria ya mikataba kuna mazingira ambayo yanaweza yakatokea katika kutekeleza ule mkataba ukasababisha mkataba kuvunjika. Kuna mazingira kama matatu hivi ambayo yanaweza kusababisha mkataba ukavunjika. Kwanza kabisa ni kutotimiza wajibu katika mkataba ule ambao umekubaliana. Aidha pande moja inaweza ikakiuka kutofanya wajibu wake kwenye mkataba ikasababisha mkataba ule kuvunjika. Jambo la pili ambalo inaweza kusema mkataba ukavunjika inaweza kuwa ni mazingira ambayo yako nje ya uwezo wa walioingia mkataba wenyewe. Kwa mfano, mnaweza mkaingia mkataba kuhusu utekelezaji jambo fulani, ikatokea mabadiliko ya sheria ya nchi. Ile sheria ilivyotokea imebadilika ikafuta yale ambayo mmekubaliana. Kwa hiyo pale moja kwa moja ule mkataba unakwenda kuvunjika. Jambo la tatu ambalo kusema mkataba ukavunjika ni pande moja katika mkataba kukubaliana na mwenzie kwamba tunakwenda kuvunja mkataba huu. Kwa hiyo mnakubaliana nyewe wawili mnauvunja ule mkataba. Kitu kingine ni ule mkataba kumalizika kama mlivyokubaliana kwa mujibu wa taratibu zenu, mkataba umefika mwisho unakuwa umevunjika. Lakini pia katika kutekeleza sheria ya mkataba hii inaweza ikatokea kwa mazingira yote yale upande mmoja au kulizika wakati mnavunja ule mkataba. Kama nilivyoeleza hapo juu, yale mazingira yanayosababisha mkataba kuvunjika, upande mmoja unaweza usiridhike na yale maamuzi ambayo yamefanyika. Sasa kwa mujibu wa sheria yetu ya Tanzania ya mkataba, kama mtu mmoja hakuridhika na maamuzi ambayo yamefanyika hapo juu nilivyoeleza mazingira, anaweza akachukulia nafuu kwa kwenda mahakamani, akafungua shauri.
wa kudai haki zake ambazo anaona yeye alifaa kuzipata. Atafungua shauri kama kawaida sheria inavyoelekeza. Mahakama itaamua kutoa nafuu. Katika nafuu hizo, mahakama inaweza kaamua apewe fidia, kumfidia madhara ambayo ameyapata au hasara ambayo ameipata kutokana na mkataba kuvunjika. Lakini pia mahakama inaweza kumpa haki ya kutoa zuio la kutotekeleza ule mkataba ili kuondoa madhara makubwa yanaweza yakajitokeza kama mkataba utaendelea kutekelezeka. Pia mahakama inaweza kaamua kulazimisha yule ambaye amevunja mkataba kutekeleza mkataba ule kama walivyokuwa wamekubaliana awali. Kwa leo naomba niwe nimeelezea hayo machache kwa kifupi kuhusiana na sheria ya mkataba, sheria namba 345, masuala machache ambayo yanaonyesha kutupa mwanga kuhusiana na masuala ya mkataba.